Saidi amekuja hapa kaanza kurushia makonde makonde mazito.
Maskini mke wangu.
Mimi nishakwambia sikutaki tena sikupendi. Mimi sitaki kuwa kama Saida. Niache tena unisikilize. Hivi nishaambiwa rada zako zote na Saida.
Sasa Sergeant Paul, ni kuzeeka wazeeka ama nisemeje? Mbona ule mzigo tulimalizana tu.
Mbona sikumbuki? Kwa maana toka ile siku sidhani kama tushawahi kutana.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Ndio huko. Ndio Sergeant Moon. Ndio huyo hapa nimempata akisambaza madawa ya kulevya huko mitaani.
Madawa ya kulevya?
Muongo huyu.
Shut up. Unafikiria bongo wa mamako?
Hapana, ni kweli.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sandra, mkazi wa mtaa wa pili.
Sandra. Msichana mdogo. Kitu gani kilichokufanya uende ukauze madawa ya kulevya?
Sergeant, mimi sioni haja ya kupoteza muda hapa. Huyu mtu tungemfungia ndani huko wakati tuko na ushahidi wa kutosha, ataenda kutetea mahakamani huko.
Sergeant Ford, nyamaza. Nipe muda nitafute ushahidi utakaomfunga huyu msichana.
Ushahidi gani wakati tayari tushapata ushahidi uko kwa bagi hapa?
Hii bag hata si yangu.
What?
Ni mara nyingi sana kila nifikapo hapo nakukuta, lakini sijawahi hata siku moja kubahatika kuongea na wewe. Hivyo basi naona leo fursa imejitokeza. Ningependa kujua unaitwa nani?
Acha nianze na hulka. Mimi ni mwanabiashara na kwa majina naitwa Rosemary.
Ni vyema kukujua, na hata hivyo unatokea pande gani za nchi?
Natokea nchi jirani ya Kajitulizeni, mkoa wa Pwani kwa Mashariki. Na huko ndiko nilikozaliwa na kulelewa.
Bila shaka wewe ni mwanabiashara mashuhuri sana hapa nchini.
Katika kila kazi ni kujituma, na ukijituma lazima utafaulu.
Sawa, ila nashukuru sana kukutana na mwanabiashara mwenzangu kutoka nchi jirani, jambo ambalo limenitia moyo sana, ukizingatia inaonekana una bidii za mchwa.
Lakini wanakuita nani?
Ukweli kwa majina yangu naitwa Jack, na inavyoonekana inaonekana bado uko single.
Ah, wapi mwenzangu. Mimi ukiniona hivi bado nareresha yani. Na vipi na kuhusu wewe?
Je, umepata baraka wa moyo wako?
Kusema kweli nisiwe muongo, bado, ila niliweza kumpata bibi moja kutoka kijijini ambaye aliweza kufanikiwa kulipalilia penzi letu kuwa ua la waridi.
Ah, kweli nimeamini. Kweli ukishapata umepata. Hata bila hata kudadisi. Ulimganda kama kuku. Ah, kweli nimeamini. Kweli ukishapata umepata. Yaani hata bila hata kudadisi ukamganda kama kuku.
Hapana bana, sio hivyo, ila dakika za mwisho kalemea mapembe na mabawa, kakapeperuka kakarudi zake kijijini kajitulizeni. Sasa hii niko mwenyewe tu.
Eh, kaka we. Usiniambie mpenzi wako yatoka huko kwetu.
Shilingi, unajua kufikia sasa sikuelewi.
Ati shilingi shilingi shilingi, sikuelewi. Nisikilize wewe, usinifanye mimi kipofu, usinifanye kabisa mimi sielewi kile kinachoendelea. Yaani wewe ni mtu wa kujipendekeza kwa ile karao, eh? Ukidhani mimi siwezi nikamudu maisha yako, si ndio?
Sio hivyo, shetani alinidanganya. Nielewe mpenzi.
Shut up, eh? Yaani wewe Saida, yaani nilikuwa nikikuona mtu mzuri, lakini kumbe wewe ni nyoka mkuu hivyo, eh? Yaani ulinijeruhi sana moyo wangu wewe Saida, mjinga wewe.
Hilo nalijua, lakini nahitaji msaada wako. Simpendi Bwana Musa. Alienda kuchukua loan na akanimudu mahitaji yangu. Alinipa kila nilichotaka, lakini pesa zilipoisha alinitupa kama gunia la taka.
Nisikilize wewe binti, usiniletee macho yako ya kuigiza hapa. Yule unayemuita Bwana Musa ni Sergeant Paul na mimi mwenyewe namjua.
Sasa ukiniacha utaka niende wapi?
Niache. Kwani uliponiacha mimi nilienda kwa nani? Eh? Nilikupenda sana wewe binti, lakini ulichonifanyia katu siwezi kusahau. Saida, nakuchukia ujue wewe. Hebu achana na mimi wewe.
Hapana Shilingi, usiniache.
Bullshit. Niache, nitakupiga makofi wewe.
Wasema polepole, mke wangu huyo akarudi kwao pasipo hata kunitaarifu.
Ala. Ela we kaka we. Huko shindwa na ngoma mdundiko.
Dada, ukiniangalia hivi mimi naweza shindwa na hizo kazi kweli? Yeye mwenyewe tulipokutana tu kwa mara ya kwanza akaanza kuleta wivu kiasi cha kwamba hakutaka niende popote. Kibaya zaidi sasa, hakuwa na kazi. Nilimfuga kama paka jike. Japo ni tuseme ni kawaida kwa mwanaume kumfuga mwanamke wake, ila kwa wivu wake kikweli, ulikuwa umevuka mipaka.
We, huyo ana bahati sana. Yaani na laiti angekuwa ni mimi, angepitia changamoto nyingi sana. Yaani hivi mtu wewe huna kazi, huna lolote. Umekaa ndia.
Unajua mimi mpaka sasa sielewi nyinyi wanawake mnataka nini hasa, kwa sababu nilimwekea hadi mfanyikazi wa ndani, lakini sijui kulitokea nini, akafanya vurugu zake mpaka akamtimua.
Lo. Hapo ikawa umekafunga. Yaani mwanamke umemlea kama paka shume na bado akaa anaishi kwako.
Ilibidi, kwani kipendacho moyo kula nyama mbichi. Si unajua nyinyi mabinti sometimes mnataka kubembelezwa, mdekezwe kama watoto wadogo. Sasa ningefanyaje?
Si kwangu mimi. Maana mimi ningemnyorosha nikamweka sawa sawa. Lakini na imekuwaje mpaka hivi sasa hauko naye?
Yaani wewe acha tu. Mwanamke bana ibilisi. Yeye alinitaimisha, nilikuwa nimeenda zangu kazini. Kumbe nyuma alichukua pesa zangu zote na kubeba virago vyake na kunikimbia. Niliporudi kutoka kazini sikupata mtu. Na mpaka sasa tunavyoongea, nikimpigia simu yake inaniambia out of service. Yaani ni kama alibadilisha line na simjui alipo.
Na jina lake alikuwa anaitwa nani?
Kiukweli ni kitambo sana. Ila wakati mwingine nikikutana na wewe, kama nitakuwa nimelikumbuka jina lake, nitakwambia tu.
Sina otherwise. See you next time.
Sawa.
Niue, niue basi. Heri kufa kuliko kuishi katika dunia ya kunyanyaswa hivi. Nihurumie Shilingi, dunia imenitema, nimebaki kuhangaika tu. Tafadhali ni wewe tu nisaidie.
Saida, Saida, shut up. Wakati ulipokuwa ukiyafanya hayo, ulikuwa huyajui haya? Eh? Yaani ulikuwa ukiyafanya ukasahau kabisa penzi letu. Saizi wewe unaniomba mimi msamaha. Nihurumie, nihurumie. Wewe.
Nielewe. Tamaa ndio iloniponza. Angalia, nilikuwa nataka kujitoa hai, kisa ya maana ni wewe. Nihurumie tafadhali.
Ulichoamua uliamua peke yako. Saizi ni muda wangu mimi kuamua. Kwa hivyo sihitaji mtu yoyote kabisa nishauri. Eh? Saida. Unajua uliutesa sana moyo wangu wewe. Eh? Na mimi sauka ukijua kuwa nafsi yangu haiko tena kwako.
Sifa ni sifa, Hata kama ni mbaya bado ni sifa. Na ninavyojua goti likinyelewa halikati, linasafishwa tu. Naomba unisikilize. Niko na ombi moja tu.
Yaani leo hii wewe uko na ombi kwangu, si ndio? Sasa sikiliza. Maombi yako nenda kaombe kanisani na si hapa kwangu. Maana nikikumbuka.
Umependeza sana.
Saida, ni wewe?
Sikia wewe kijana, jipe shughuli, la sivyo nakuonyesha sasa hivi.
Ah, samani basi mkuu. Samani mkubwa.
Naelewa nimekuumiza, lakini tafadhali naomba msamaha. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Mimi nilishaamua Saida. Na mimi nikishaamua kitu huwa sirudi nyuma. Naomba tusitafutane.
Yaani msichana mzuri kama wewe, ilikuwaje kujihusisha na madawa ya haramu?
Hata nikikueleza hutanielewa. Maana mimi hakuna siku hata moja nimejihusisha kwa biashara hizi haramu.
Yaani unaonekana jeuri. Mimi niko hapa najaribu kukusaidia wewe, lakini wewe wanilegezea macho. Wewe uone niliona wasichana wangapi kama wewe. Bullshit. Na ukicheza utauzia jela.
Hilo nalijua. Lakini afande, mbona hutaki nijieleze?
Unieleze? Unieleze nini? Huu upuzi. Kipi utakachonieleza ambacho mimi sikijui?
Nashangaa, yaani msichana mdogo mwenye umri kama huo wako bado ang'ang'ania tu kuuza hii mihadarati. Hata huoni haya?
Niamini, huyu Sergeant Paul alinisingizia kuwa nauza madawa ya kulevya kwa vile alinitongoza mimi nikamkataa.
What?
Ah, bwana Paul. Sasa leo umefika rada za huku.
Wale hata siamini macho yangu. Brother Jack, ni wewe?
Ndio mimi bwana.
Vipi za siku nyingi lakini? Shwari.
Niambie wapi tena?
Ah, nilikuwa napita pita hivi, kuna usalama na fuatilia fuatilia hapo mbele mbele kidogo.
Salama ama mambo yako? Ah, kiukweli bwana Sergeant, ulifanya noma sana. Bezi yote sasa hii inakulaumu. Ikizingatiwa inasemekana hufanyi kazi kisheria.
Kaka Jack bana, si hata sasa ndio tusalimiana eh? Mbona kunirukia na maneno makali hivi? Kwani ni kipi akiendi sawa?
Acha kujivalisha miwani ambao na kujifanya ushiki rada.
Kusema kweli mimi sijashika rada kabisa na sidhani kama naweza kumbuka. Kwani kuna nini?
Unajua sasa hii kila mtu anakunyoshea kidole cha lawama. Si watoto, si mamanzi, si mabuda. Shika rada basi mtu wangu.
Eti nishike rada? Mimi ninavyojijua ni msafi kama sufi, na isitoshe pia kazi yangu naifanya kwa ustadi kabisa.
Sawa, we ni msafi kama sufi. Lakini tukiachana na hayo, hebu imagine unashika manzi unamweka ndani bila hata sababu za msingi.
Kaka, wewe ndo unajua hakuna sababu ya msingi, lakini mimi ninavyojua sababu iko tena ya kueleweka.
Ah, wapi bwana? Ama ulimkatia akakukatalia ndio ukaamua kumweka ndani.
Usinichekeshe bana. Sikia nikwambie, yale unayosema hata kidogo. Yule manzi nilimshika mimi mwenyewe red handed akiwa anazungusha madawa kulevya nyumba hadi nyumba. Wewe unasema nini wewe?
Acha kutaka kunishangaza. Ina maana siku hizi madawa ya kulevya yamekuwa kaimati, si ndio? Mtu anaweza zungusha nyumba hadi nyumba. Hebu acha uongo bana. Alafu fumbo fumbie mjinga, mwerevu ataling'amua tu.
Kaka Jaki, ninachokwambia niamini bana, yule manzi ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Yaani hapa mtaani yeye ni drug dealer mkubwa sana. Wewe tu ndio ujue.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kumweka ndani. Kisa na maana ulimkatia akakuchomolea nje.
Wapi? Wewe ukiangalia mimi ni mtu wa kukataliwa kweli? Mimi kijimbi wa hapa kajitulizeni. Sikia nikwambie, hao madada hapa kwangu hawaruki fence hata kidogo.
Sawa kidume, lakini kulingana na majinsi hapa kwetu, mi naona lazima uondoshwe kama hutaacha hizo nyendo zako.
Acha nikwambie basi, wanaoongeaongea au majensi, hiyo ni ndoto ya mchana tu, lakini haizitokea kwangu.
Okay, sawa. Si sote tuko hapa, tutaona basi.
Sawa.